Tumeelezwa na wanachama wa tawi la Azimio hapa Temeke, wilayani Temeke, jijini Dar es Salaam kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao katibu wa hilo tawi aliwafuata na kuwapasulia kwamba kweli ametafuna fedha za ukarabati wa jengo na kwamba akataka umbebe, akataka umsaidie kuhusiana na sakata lake hilo. Hebu tupe ukweli halisi wa picha jinsi ilivyo.
Ukweli ni kwamba kweli katibu alifika kwangu au niliongea naye kuhusiana na wizi uliotokea katika tawi letu ya Azimio Kaskazini. Katibu alinieleza siku hiyo kwamba kweli fedha ametafuna, lakini hakuwa yeye peke yake, amekula hizi pesa na watu wengine, unaona. Lakini hakunifafanulia ni nani na nani aliowapa hizo pesa wakawa wamekula pamoja, hakunifafanulia. Sasa katika kesi hii ambayo ilikuwa inaunguruma, alikuja katibu wa wilaya. Mimi nilimueleza wazi katibu wa wilaya kwamba katibu wa tawi mimi aliniambia pesa hizi kweli amekula, lakini sio yeye peke yake, amekula na viongozi wengine. Kwa hiyo hili swala liko wazi kabisa, na ukaguzi kama kweli umefanyika na kuonyesha kwamba pesa hizi zimeliwa au hazijaliwa, basi tuonyeshwe, tuelezwe kwamba kweli pesa hizi zimeliwa au hazikuliwa. Lakini katibu mimi aliniambia kwamba amekula kweli pesa, lakini hakula peke yake.
Uongozi wa wilaya na wa mkoa ulipokuja kwenu uliwapasulia hayo?
Ndio nilimueleza katibu wa wilaya, nilimueleza, lakini akachukua maelezo yetu, akasema atakuja kulifanyia kazi katika kikao kitakachoitishwa cha halmashauri kuu, yeye atakuja. Lakini mpaka dakika hii tunayozungumza, katibu wa wilaya hajafika.
Ni muda gani sasa?
Oh, yapasa miezi mingapi? Karibu miezi 5 sasa.
Na hili sasa linakupa picha gani wewe kama mwanachama wa CCM?
Mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwanza linanipa picha mbaya, kwa sababu kama viongozi wanalindana namna hii, hii ni hatari, kwa sababu mtu kama amefanya makosa anafaa kuadhibiwa na makosa aliyoyafanya. Lakini tunafikia mahala tunalindana. Kama tunalindana katika vyama hivi, basi inaonyesha kwamba watu, kwa hiyo ndio mtindo wao huu, inaonyesha kwamba watu ndio mtindo wao wa kuiba, alafu wanalindana. Hii mimi sikupenda kabisa.
Sasa kupitia MMAKA TV, mzee wangu hapa, nafikiri Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu pamoja na viongozi wengine wa CCM wanakutazama na wanakusikia, unawaambia nini?
Mimi nawaambia mtu akifanya makosa aadhibiwe na makosa aliyoyafanya, sio kumlindalinda. Inaonekana kama kutakuwa na kulindana namna hii, basi pesa za chama zitakuwa zinaliwa nyingi sana, wakati hazitakiwi kuwa hivyo. Mtu akifanya makosa aadhibiwe na makosa yake aliyoyafanya, kwa sababu anajua kwa nini amefanya vile. Lakini tabia ya kulindana mimi siipendi hata kidogo.
Mpenzi mtazamaji wa MMAKA TV, ni mzee wetu huyo hapo ambaye ni kati ya wanachama wa tawi la Azimio Kaskazini, ambao yeye ametoa ushuhuda wake juu ya sakata linaloendelea kufukuta hivi sasa la kuhusiana na katibu wa tawi hilo kutafuna fedha za ukarabati wa jengo la tawi la Azimio Kaskazini, ambapo amesema kwamba Mheshimiwa katibu alimfuata na kumwomba amlinde, yaani alikiri kuwa kweli ametafuna hizo fedha, lakini akaomba msaada wake wa kulindwa. Mpenzi mtazamaji wa MMAKA TV, mimi ni kusisitize tu kuendelea kutazama chaneli yako hii pendwa, huku nikikutaka usubscribe pale juu kwenye kikengele Ili kuendelea kupata mastori yetu kemkem kila pale tunapoyatupia.